Guys, how are you doing? I am Daddy the Guitarist, and in this video I'm going to show you how to play Sema Nami Kama Mtoto by Pastor Nganga. Actually, I'm going to show you how Pastor Nganga plays hiyo song yake ya Sema Nami Kama Mtoto. So first of all, let me demonstrate ndio uelewe nini ninasema. So nilikuwa nisha loop. Alright guys, sasa ni hivyo ndio nilikuwa nasema. Alright. So kwanza hebu tuangalie vile Nganga anachezanga gitaa. Nganga kwanza, ukiangalia style yake ya kucheza gitaa, hiyo hutumia technique sana. Alafu solo ya Nganga huwa iongei sana. As in yani Nganga is Pastor Nganga ni Apostle Nganga Commander. Solo yake iongeagi sana. Solo yake ni about, solo yake yani iongeagi sana. Solo yake Nganga sio mtu wa hizo. Nganga sio mtu wa hizo. Nganga sio mtu wa hizo. Nganga tu anakuwaga tu mtu wa mali moja. Sawa. Flick offs. Nganga ni mtu wa flick offs. Unaelewa? Pull offs. Unaelewa? So nataka muelewe venye hii kitu kwanza inachezwa. Unajua huwezi ingia tu na uanze kucheza tu kitu alafu unasema ah, hii kitu nimejua kuicheza, lakini hujui venye kiini ilianzia wapi, si ndio? So first of all nataka to learn kiini chake imetolewa kwa nini, imetoka kwa pattern gani, ama imetoka kwa solo gani, ama imetoka wapi, ndio sasa ifikie mahali anaicheza hivi. Unaelewa? So lazima ujue kiini ya kitu. So ndio nataka kuwaonyesha saa hii. So step 1, the next video guys, this is step number 1. Kiini cha hiyo solo mahali imetoka juu nimekwambia huwezi anza tu kucheza tu solo from nowhere alafu unasema wewe unacheza solo. Lazima uelewe solo imeanzia wapi. So ndio tunataka nionyeshe saa hii. The first step unafaa kulearn what we call the first pattern of the pentatonic scale. So we are in the key of C. All right, we are in the key of C, of which is this one. The key of C is located on the 8th, 9th and 10th fret. Inaanzia kwa 8 kwa sababu noti ya kwanza inapatikana kwa 8th fret first string. Noti ya tatu inapatikana kwa 10th fret fourth string. So the key of C. Are we together? So for us to play a pentatonic scale ya hii C, itabidi tumelearn kucheza nini? The C major pentatonic scale. Alright. Of which sasa inapatikana kwa fret ya 8. Pinky finger fret ya 8, 6th string. So I want you to play this pattern like this. Step number 1, kwanza nataka utengeneze ka shape kanaenda kama power chord namna hii. Sawa sawa. Take your first finger, place it on the 5th fret. Sawa sawa. Take your third finger, place it on the 7th fret, 5th string. Sawa sawa. Take your pinky finger, place it on the 8th fret, 6th string. So that pinky finger, 6th string, 8th fret ndio your C root note. Hiyo ndio root note yako ya C. Hiyo ndio guide yako ya kwanza. Unajua unaanzia wapi. Sawa, guide yako ya pili iko kwa hii kidole ya kwanza ambayo ni string ya 3, fret ya 5. Sawa. Guide yako ya tatu iko kwa fret ya 8, bado octave ya juu, first string, 8th fret. Sawa sawa. So nataka unichezee hivi. Umeshapata hiyo shape. Hiyo shape sasa hapo ndio mahali pattern ya kwanza C major pentatonic scale inapatikana. Cheze hivi. Cheza venye tu uko hivyo, usitoe hizo vidole, cheza tu hivyo. Cheza anzia kwa string 6, string 5, string 6. Okay, string 6 and then nataka sasa utoe kidole ya kwanza ucheze string 5 fret number 5. Kidole ya tatu nataka ucheze string 5 fret number 7. So kidole ya kwanza string kidole ya kwanza fret number 5 fourth string. Kidole cha tatu 5, no, kidole cha tatu 7 fourth string. Kidole ya kwanza 5 third, kidole ya tatu 7 third, kidole ya kwanza 5 second, Kidole ya pinky 8th fret second, kidole ya kwanza 5th fret first, kidole ya pinky 8th fret. So tumefika hapa chini. So nataka hapa tulikuwa tunapanda. Sawa. Sawa, hapa tulikuwa tunapanda, sawa. Sasa nataka tushuke. Anzia hapo chini. Anzia hapa chini. Venye tu ulikuja, enda tu hivyo, enda tu hivyo, enda tu hivyo, enda tu hivyo. Ukitaka tena unaweza shuka. Ukitaka unaweza panda, I mean. Kushuka ni hivi. Panda, shuka, panda, panda, yani endelea kupandisha hiyo octave. Inaendelea kuwa juu juu. Shuka, yani octave inapunguka chini, sauti inashuka chini, pitch yake inashuka chini. So step number 2 tumeshalana hapo. Step number 2, nataka uelewe extension ya C major pentatonic scale. So nataka urudie the same thing. Nataka urudie the same thing. Let me up the volume a little bit. Alafu ufike kwa the second note yenye nilikwambia inapatikana kwa third string, fifth fret. Ukifika hapa nataka unicheze D note, 7th fret, third string, kidole ya tatu. So nataka uslide from the D note, sawa? Nataka uslide from the D note, of which you will take your first finger, ama badala ya kuchukua first finger, nataka tu slide from D note, fret number 7 to the E note, fret number 9. So from third string, E note, fret number 9. So 5, 6, 7, 8, 9. So you have, after you're done doing that, I want you to take your first finger, place it on the 8th fret, second string. That's the G note. I want you to take your, so umekuwa hapa, kidole tatu likuwa hapa kwa E note, 9th fret, si ndio? Third string. Nataka uchukue kidole ya pili, cheza second string, 8th fret. Chukua kidole ya tatu, cheza fret number 10, A B note. Sawa. Cheza A note, I mean fret number 10, A note. Sawa. Cheza fret number 10, A note. Chukua kidole ya kwanza, 9th fret, C note. 8th fret, C note. Chukua kidole ya tatu, 10th fret, D note. Sawa. Alafu slide from the D note to the 12th fret, E note. Umeelewa? So go back, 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 go back. Najua sasa hii ndio inakuwaga ubaya nini? Kujua kiini ya kitu. Inafanya process inakuwa refu kabla ufike pale mahali muhimu. Unaona? So tumefika hapa. Sawa. 12th fret first string E note. So venye ulikuja tu. Enda tu venye ulikuja. Alafu ingiza. Alafu weka. Alafu jaza, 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 jaza. Let me repeat it one last time. Kumbuka kuna vitu zinaitwa root notes. Hizo ndio guide zako. Note ya kwanza ya C ndio hii hapa, ya pili ndio hii hapa, ya tatu ndio hii hapa. Sawa sawa. So hizo ndio guide zako. Ndio hiyo ingine hapo. But sasa hiyo ni pattern ingine, hiyo ni pattern 2. But nataka to do pattern 1. So this is how you play Sema Nami kama mtoto. Sawa. Acha niwaonyeshe sasa. Umeelewa sasa kiini chake. Step number 1, kuja kwa key of C. Unajua hizi pattern zinatokanga tu kwa chords. Kuja kwa key of C. Sawa, key of C hapa mahali niliwaambia. So acha tuende step by step. Si ndio? Hapo ndio tuko. Kuja hapo. Na ukiangalia vizuri ni key of C ndio hiyo, kuja hapo. So nataka ucheze Cheza. Kidole ya pili haichezi anything. So natumia kidole tu ya tatu na ya kwanza. That is the original note. Now with the technique Nganga anafanyanga hivi. That is the original note. The technique Nganga anafanyanga hivi. Anacheza A note, fret number 10, second string A note, na immediately ana release. Ana result kwa G note, fret number 8, second string. Unaelewa? So hiyo ni string number 2. So ndio umeelewa? Pick, release, pick, release. That's called a flick off or a pull off. Sawa. So sema nami kama mtoto. Step 1 tumejifunza ni alafu so umeelewa kiini. Kiini yake ni hii. Hiyo solo inatoka from the extension of the pentatonic scale. C major, that is, inatoka hapo. Hiyo ndio kitu nilikuwa najaribu kuexplain. Umeunderstand hadi hapo? So sasa mambo inakuwa rahisi. So ukishafanya sawa. Ya pili, nenda pale chini kwa sababu pattern ni, si ndio? So enda kwa string 1. Hapo pia rudia hivi. So ulifanya hivyo. Hapo pia rudia the same thing. Rudia to the same thing. Tunaona mambo sasa inakuwa rahisi once usha understand theory yenye inatokea nyuma ya something, nyuma ya kitu tu hivyo. Umeanza kuunderstand. So hiyo ni step ya pili. Step ya tatu, sawa. Nataka ufike hapo. Ukitoka huko chini nataka tu utoke hapa ufike hapa. So hapa nataka tuongezee note moja ambayo ni ya F, second string, sixth fret. This one here. So here I want you to repeat the same thing. You are playing the F note, second string, sixth fret, and you are resulting it to the E note, second string, fifth fret. So just repeat the same thing. Another method, just do a slide. That's a pivot. Natumia pivot finger technique, but sliding. Pivot slide, pivot slide, pivot slide, pivot slide. Bado itakutolea tu flick off, sawa? Umeelewa guys? Another method is ulishika hiyo, do the same thing here. D, D, C, D, C, D, third string, seventh fret. Sawa? Umeelewa wase? So that is how you play Sema Nami Kama Mtoto by Apostle Nganga Commander.